Wewe ni mchungaji?
Yeah, mimi ni mchungaji. Naitwa mchungaji Kamanyonga.
Kamanyonga.
Yeah.
Wow, jina zuri. Unajihusisha na nini yani kwenye uchungaji wako?
Mimi najihusisha na masuala ya kutoa huduma ya Mungu kwenye huu ulimwengu. Lakini kabla ya kuendelea, ningeomba tufungue kipindi kwa maombi kabla ya shetani ajaje.
Sawa, ni kweli.
Okay. Mungu Baba, tunajikabidhi mbele zako, bariki chakula. Sasa unacheka nini? Tafadhali hebu acha kunitoa kwenye uwepo wako. Tafadhali. Okay. Ni maneno pia yananiteleza, lakini sio kwamba nimedhamira.
Haya, sawa.
Sawa. Mungu Baba, bariki hichi tunachoenda kukifanya, lakini pia hakikisha kila maneno ambayo yanatoka kwenye midomo yetu yawe ni maneno ambayo yanavutia mpaka mtazamaji asinzie. Amen.
Amina. Okay, sawa.
Mbona unacheka cheka ovyo? Kuna shida au una pepo la kucheka cheka?
Sawa. Hamna. Ni tatizo tu la kisaikolojia.
Kuna matatizo ya kisaikolojia?
Hapana. Ila tu nimefurahia tu kuona jinsi ulivyo.
Sawa, let's go to the interview.
Sawa. Hivi unajua, ngoja kwanza niwe serious. Unajua unanichekesha sana. Okay, wewe umesema ni mchungaji. Ila mimi kwa jinsi ninavyokuangalia, yani hauna kabisa hata sura ya kiuchungaji. Kwanza jinsi ulivyovaa, yani kama sio kichungaji kichungaji. Hivi kwanza umeoa?
Kumekucha, kumekucha.
Na huko kanisani kwenu mnaruhusiwa kufungisha ndoa?
Hapana, mimi bado sijakuelewa swali lako kwa sababu unasema sura yangu sio ya kichungaji. Kwani sura za wachungaji zinakuwa zimeandikwa kwamba wewe ni mchungaji?
Ah ah. Yaani jinsi ulivyo, yani mpaka unatisha. Na unajua yani
Kama ningekuwa natisha sidhani kama ungekaa na mimi hivi.
Sawa. Basi jinsi ulivyo muonekano wako.
Yeah, this is my appearance. So, huu muonekano ni appearance. This is my appearance. So, huwezi kujaji muonekano wangu. Mimi najijua mimi mwenyewe na huduma yangu ninayoitoa. Kwa hiyo hayo masuala ya judgment za kijinga naomba tu tuziache. Mungu awe katikati yetu. Na swali lingine umesema kwamba nimeoa, mimi bado sijaoa of course. Mimi bado ni kijana mdogo ambaye nimejitunza.
Ah, umejitunza. Eh, aisee, hongera.
Asante. Na swali la tatu, maana umeuliza maswali mengi sana na mimi kichwa changu kina maki sana. Swali la tatu umesema kwamba kanisani kwetu tunaruhusiwa kufunga ndoa. Kwani watu wameacha kufunga ndoa duniani?